Utajiri wa pekee na wa kudumu utakaokumbukwa vizazi hata vizazi ni mtu kuwa na utu, wala sio mtu kuwa na vitu. Kwa nini? Utu ndo Mungu mwenyewe. Wote unaowaona, unaowasoma katika vitabu vya Mungu na vitabu vya duniani, kuna watu unawasoma, ukiangalia maisha yao, namna walivyoishi, unatamani uwe kama wao. Si kwamba ni watu waliokuwa na pesa nyingi sana, si kwamba ni watu waliokuwa na mali nyingi sana kivile. Wengine walikufa wakiwa makapuku kabisa, wengine walikufa wakiwa hawana pesa, lakini kitu ambacho unakitamani kwa hao watu unaowasoma na unatamani uwe kama wao ni ule utu waliokuwa nao. Watu hao waliutanguliza utu kuliko vitu. Walikuwa tayari waingie wao kwenye maumivu na mateso makali ili kumwokoa mwingine aliye kwenye maumivu na mateso makali. Watu hao waliviona vitu vya maisha haya havina thamani kabisa kupita utu. Mfano tosha, Rais Magufuli, pamoja na kwamba wengi wanamtukana katika mambo mengi mengi, pamoja na kwamba ana madhaifu mengi mengi, lakini kitu ambacho hatasahaulika kwenye maisha na kwenye mioyo ya Watanzania wengi ni utu. Alitanguliza utu kuliko vitu. Alikuwa tayari apoteze vitu alivyo navyo, amsaidie mwingine, ainue utu wa mtu mwingine. Alithamini sana maisha ya watu wengine, utu wa mtu mwingine. Mfano, pale ambapo alijaribu ajishushie mshahara, ajipunguzie mshahara wa urais, kinachotazamwa hapo ni utu aliokuwa nao. Alikuwa akiangalia Watanzania wanavyoumia, wana maisha ya chini, namna utu wa Watanzania walio wengi wanavyodharauliwa, walivyo wanyonge. Alikuwa anaona hakuna sababu ya yeye kuendelea kuitwa rais ili hali kuna watu wanaumia, kuna watu wanaonewa, kuna watu wanapata shida. Akienda hospitalini anakuta kuna watu wanazalishwa kwa tabu, kwa shida. Vile vitu vilikuwa vinamuumiza, anaona ili muelewe kwamba yeye anauona utu ni bora kuliko vitu, ajishushie kwanza mshahara. Na alitamani sana wengine waige vile, alitaka waige ule utu alio nao, sio waige vitu alivyo navyo. Huyo mtu nataka nikwambie, pamoja na madhaifu aliyokuwa nayo na udhaifu aliyokuwa nao mwingi, lakini hatasahaulika kwa sababu alikuwa anataka usawa katika jamii, asiwepo mtu atakayejiona yeye ni mtu na nusu, yeye ni bora kuliko mtu mwingine. Alitaka wote tuonekane tupo sawa. Ndio maana katika maeneo mengi ni mazingira tu ya cheo alichokuwa nacho, urahisi aliyokuwa nao ndio aliyokuwa anamzuia asiingiliane na watu wengine, kwa sababu alikuwa anajiona yeye ni sawa na watu wengine licha ya kwamba yeye ni rais. Hicho ndicho kilichomfanya na kitakachomfanya Magufuli asisahaulike. Nyerere. Kwa nini Rais Nyerere hatoki kwenye mioyo ya Watanzania tulio wengi? Utu aliokuwa nao ndio ambao unambeba, ndio ambao umemfanya Nyerere asiondoke kwenye mioyo ya wengi, licha ya kwamba hata yeye anaongelewa kwa mabaya mengi, lakini kinachomfanya asiondoke kwenye mioyo ya watu, hata kama wengi watajaribu kuchafua sifa yake, watajaribu kumchafua, watajaribu kuongea mabaya aliyoyatenda, kinachomfanya abaki kwenye piki ile ile ya juu ya kukumbukwa ni nini? Ni utu aliokuwa nao. Kitendo cha kuwakusanya Watanzania, kitendo cha kuwapigania Watanzania na kuipatia nchi uhuru mpaka inaitwa Tanzania hivi, hicho ndo kinamfanya nakumbukwa mpaka hivi sasa.
Watu wote waliokuwa na utu, waliokuwa na utu kabisa kabisa, ni watu ambao hawatajwi kwamba walikuwa na mali kiasi gani. Ni watu ambao ukiwaona waliishi maisha ya chini ya kawaida. Hata ukianza kuangalia, tukisema tuanze kuziangalia mali za Nyerere na urais aliokuwa nao, haviendani kabisa. Nini kinachokumbukwa? Sio mali zile zilizoko Butiama. Rais Magufuli, kinachokumbukwa sio ule utajiri au mali alizonazo kule Chato. Kinachokumbukwa kwenye mioyo ya Watanzania ni utu waliokuwa nao. Narudia kukwambia, utajiri wa pekee na mkubwa kuliko utajiri mwingine wowote ni mtu kuwa na utu, wala sio kuwa na vitu. Yupo Martin Luther King wa Marekani. Martin Luther King Jr. ni mtu aliyekuwa anapigania ubaguzi wa rangi. Ule ni utu. Amepigania ubaguzi wa rangi. Alikuwa hataki kuona mwingine ajione ni bora kuliko mwingine. Alikuwa hataki kuona Muamerika mweupe ajione yeye ndo mtu kuliko Muamerika mweusi. Alipigania. Ni kweli alimgharimu, harakati zile zilimgharimu, lakini ni mtu anayekumbukwa kuliko wengine wote zamani zile za kuishi kwake. Walikuwepo maraisi, walikuwepo matajiri kuliko yeye zamani za harakati zake za kupigania utu na ubinadamu. Lakini kwa nini Martin Luther King tunamkumbuka na tunamsoma kwenye vitabu na tunautamani huo moyo? Ni kwa sababu alichagua kuwa na utu wala sio kuwa na vitu. Mimi nataka nikwambie, kitakachokufanya ukumbukwe sio cheo unachopigana usiku na mchana kwa kuumiza watu, kwa kutesa watu, kwa kuhakikisha watu wengine bora afe, kikubwa nipate kile cheo. Hicho hakitakufanya ukumbukwe. Kitakachokufanya ukumbukwe sio mali unazojikusanyia kiasi gani. Kitakachokufanya ukumbukwe ni utu utakaokuwa nao, kuthamini utu wa mtu, kuthamini ubinadamu, kuthamini mtu mwingine, kumuona mtu mwingine ni bora kuliko wewe, kumtanguliza mwingine na wewe kujishusha. Watu kama hao ndio wanaokumbukwa, ndio matajiri kuliko matajiri uliowahi kuwasoma, uliowahi kuwasikia popote. Hao watu hawawezi wakasahaulika vizazi hata vizazi. Utajiri wa kweli na wa pekee ni mtu kuwa na utu, wala sio mtu kuwa na vitu. Amen.